Naibu Waziri wa Maji Kundo Mathew amefika tena katika mradi wa maji wa miji 28 unaotekelezwa eneo la Rwakajunju lililopo wilaya ya Karagwe mkoani Kagera, na hapa anaeleza yale aliyoyabaini baada ya kufika kwenye mradi huo.
Nimpongeze sana na kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa kiasi cha bilioni 64 kwa ajili ya wananchi wa Karagwe, kwa sababu mradi wa bilioni 64 ukishakamilika, maana yake kwamba utaweza kuhudumia wananchi wote ambao watapitiwa na mradi huu na katika maeneo mengine. Tunajenga intake pale ambapo kuna takribani lita milioni 17, lakini tunakuja kwenye WTP hapa, yani water treatment plant, ambayo itakuwa inaweza kutreat maji takribani lita milioni 16. Lakini sasa tunapeleka kwenye tenki letu sasa lile ambalo tumeanzia kule, nafikiri mnakumbuka, ambapo lina ujazo wa lita milioni 5. Lakini pia kazi hizi zinaungana pamoja na kulaza mabomba, kwa sababu maji hayawezi kwenda kama kwa ndege, si ndio? Ni lazima yapitishwe kwenye bomba. Kuna ulazaji wa bomba takriban kilomita 36. Lakini pia tumeona kazi ambazo zimeanza kutekelezwa vizuri. Kwa ufupi tu ni kwamba leo mimi binafsi nimeridhishwa na progress ya mradi Rwakajunju. Unaenda vizuri sana. Na kitu kingine ambacho kimenifurahisha ni kwamba miezi miwili kama sio mwezi mmoja na nusu nilivyokuja hapa, nilikuta hali haikuwa nzuri kabisa. Nikatoa maelekezo wafanye kazi usiku na mchana, lakini pia nikaelekeza wahakikishe wanaongeza nguvu kazi, lakini pia nikawaelekeza mradi huu ufanyike kwa ubora unaotakiwa. Ndugu zangu, tumejionea, tumeenda kwenye lile tenki, ile ratio peke yake niliyoiona inatosha kusema kwamba hawa wamekizi vigezo vyote vya kuendelea kuwa wakandarasi ndani ya nchi yetu. Wamefanya kazi nzuri sana. Lakini jambo jingine la msingi, wameniahidi mpaka itakapofikia Disemba mwaka huu, yani Disemba 2024, mradi huu utakuwa umefikia asilimia 55. Sasa hii ni kazi nzuri sana kwa sababu tutakuwa tuna mwaka mzima umebaki, asilimia 45 itakuwa imebaki, tuna uhakika itakuwa imekamilika mpaka kipindi cha mwisho wa mkataba. Lakini jambo jingine wamenihakikishia, kabla ya mradi kufikia asilimia 100, wananchi wataanza kupata huduma ya nini? Ya maji. Hii ni habari njema kwa Watanzania, habari njema kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Karagwe, Mheshimiwa Bashungwa, Innocent Bashungwa. Lakini vile vile tunampongeza sana Bashungwa kwa kuhakikisha kwamba aliupambania sana mradi huu kwa kuomba fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Sisi wizara inaongozwa na Jumaa Hamidu Aweso tutaendelea kukaza buti kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati.
Mradi huu utekelezaji mpaka sasa umefikia asilimia 36, na kazi ambazo zilipangwa kufanyika ni ujenzi wa chanzo cha maji chenye ukubwa wa lita milioni 17, ujenzi wa mitambo ya kutibu maji yenye uwezo wa kutibu lita milioni 16,500,000 kwa siku, ujenzi pia wa tenki letu la maji lenye ujazo wa lita milioni 5 na ulazaji wa bomba kilomita 36 kutoka katika eneo la ujenzi wa tenki. Mpaka sasa tunashukuru serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika jitihada za kumtua mama ndoo kichwani, na katika wilaya yetu ya Karagwe tulikuwa na adha kubwa ya upatikanaji wa maji. Hivyo kwa mradi huu wa miji 28 rais wetu ameweza kututua ndoo kichwani kwa asilimia kubwa, na mradi utakapokamilika wilaya yetu yote kwa ujumla haitokuwa na changamoto tena ya upatikanaji wa huduma ya maji.